Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu zangu, bila shaka tukiwa tunaendelea na silsila ya taaluma ili kukujuza na kukuelekeza katika mambo muhimu sana yaliyowekwa kama hazina ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, ili wewe kama utajua hazina hiyo na ukajua asrar na khawasi zilizo ndani ya Qur'an, wewe unaweza kuitumia Qur'ani vizuri na ukapata manfaa duniawiya wa ukhrawiya, ukapata manfaa ya Qur'an hapa duniani, lakini kadhalika na utapata manfaa makubwa akhira kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo nataka nikuelezeni ismullahi al-a'zam, jina tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala, jina ambalo limekutanishwa na majibu yake Allah. Lau kama utaomba wewe ndugu yangu kwa kutumia jina hilo, riziki zako zikiwa ngumu na za tabu na shida, Allah atakufanyia wepesi, itakuwa riziki nyepesi na yenye neema na baraka tele kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ikiwa kama wewe maradhi yamekuegama, maumivu makali katika mwili wako, haujui nani wa kumwendea, hujui ni daktari gani anaweza kutibia maradhi yako, leo nakwenda kufundisha jina la Allah tukufu, jina ambalo akiomba yoyote kwa utaratibu wake Allah atampa kile anachokitaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini kama hilo halitoshi, hata uwe na dhiki zimekuegama kwa hali gani, uwe na uzito wa mambo namna yatakavyokuwa mazito, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau utalijua jina hili na ukajua taratibu ya namna ya kufanya, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah anakwenda kukujalia katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Katika majina ambayo ni ismullahi al-a'zam, jina la Allah ambalo lilikuwa tukufu kwa mujibu wa taratibu za wanavyoni na jitihadi zao, takriban yanazidi majina 1000 katika majina makuu ya Allah ambayo ukiomba kwa kupitia majina hayo Allah atakupa kwa hurma na utukufu wake. Cha msingi kinatakiwa wewe ujue, wewe unaitwa Abdurrahman, wewe unaoitwa Abdallah, wewe unaoitwa Hasan, wewe unaitwa Fatima, wewe unaitwa Aisha, wewe unaitwa Sara, wewe unaitwa nani, biidhnillah, kwa mujibu wa jina lako namna lilivyo, kinachotakiwa ni wewe kujua kwa jina langu hili ni ismu gani min asma'illahi al-a'zam, miongoni mwa majina ya Allah yaliyo matukufu ni lipi kati ya hayo, kutokana na mnasaba wa jina langu vinakwenda sambamba, ili nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jina hilo al-a'zam, Allah anipe kama jinsi ambavyo alivyotueleza kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka nirudie tena kusema mmetuona tunasuasua mara kwa mara, tumekuwa tupatikani katika darsa mbalimbali na masomo mbalimbali, ni kwa sababu ya kamera tunazotumia zinatusumbua. Kadhalika vyombo vya kurikodia na kufanyia shughuli zetu vimekuwa ni shida, havina uzima uliokuwa sawasawa.
Basi biidhnillah tunakuomba wewe kama mdau wetu na mpenzi wetu unayetupenda na kutufuatilia mara kwa mara, tunaomba tufanyie jitihada tupate kamera za kisasa, tupate kompyuta za kisasa ambazo tutafanya shughuli hizi kwa uzuri biidhnillah, na Allah ataliweka hilo katika mizani ya mambo mema yako, na Allah hatapoteza malipo yako, bali Allah atakupa malipo yako kuanzia hapa duniani na atakupa malipo yako akhera, kwa kuwa wewe umewezesha watu kuweza kupata masomo mbalimbali na kuweza kupata taaluma mbalimbali kwa hurma na utukufu wa Allah. Hivyo shime alaikum na kuombeni ndugu zangu tuweze kupata kamera, tupate kompyuta zilizokuwa nzuri za kisasa ambazo tunaweza kufanya shughuli zetu na zikafika dunia nzima na watu wakapata kumjua Allah na kumjua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa tad'u biismi llahi al-a'zam ar-Rabb, vipi unaweza kuomba wewe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jina lake zito na jina ambalo lau kama utaomba kwa taratibu na njia zake, Allah anakwenda kukupa chochote unachotaka, maadamu utakuwa unaomba kheri, maadamu utakuwa unaomba mazuri, maadamu utakuwa unaomba manfaa ya dunia, na maadamu utakuwa unaomba manfaa hayo ya dunia iwe ni njia na panda ngazi ambayo itakayokufikisha katika manafii al-akhira, manfaa makubwa ya akhira, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tumeanza katika majina miongoni mwa majina makuu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumeanza kulichambua jina hili Ar-Rabb? Ni kwa sababu ifuatayo: lianna akthara duai almalaika, kwa sababu dua nyingi sana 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 ambazo walizokuwa wakiomba malaika wa Allah bismi rabbi, walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina hili tukufu linalosomeka au kutambulika kama Ar-Rabbu. Malaika walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swali la pili ni kwa nini tumeamua katika asma min asma'illahi al-a'zam, katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala yaliyo matukufu, majina ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayeomba kwa jina tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa lile analoomba kalamhi bil basar, kama kiasi cha kupepesa jicho tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili ni hii ifuatayo: wajadna Allah ta'ala qad qarana al-ijabata ma'a ad-du'a bihadha al-ismi. Tumekuta sehemu zote tulizofanya tafiti na sehemu nyingi ambazo tulizozitazama kwa jicho linaloona, tumebaini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qad qarana al-ijabata ma'a ad-du'a bihadha al-ismi, amekutanisha majibu ya muombaji katika kile anachoomba katika kwa pale ambapo huyu muombaji anapokuwa ameikutanisha dua yake na neno Ar-Rabb, bas Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kukutanisha majibu na neno linalosomeka Ar-Rabb, ambao ni ismu min asma'illahi al-a'zam, ni jina moja miongoni mwa majina mengi ambayo kwayo mtu akiomba biidhnillah kwa taratibu zake na njia zake na maarifa yake na ujuzi wake, Allah atampa kile anachoomba kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Famin dhalika qawlihi ta'ala, na kutokana na hayo tutakwenda kutazama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, hikayat an abina Adama wa ummina Hawa, akimwelezea ikiwa ni hikaya iliyotoka kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam na kwa mama yetu Hawa alayha salatu wassalam. Qala, wao walisema baada ya kuwa tayari irtakabu lkhatia, wamefanya makosa, walichosema walimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, walisema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Walisema maneno haya, walimuomba Allah kwa neno la Rabb, Rabbu, neno ambalo bila shaka tumeona ni ismu min asmaillahi al-a'zam, ni jina miongoni mwa majina makuu ya Allah subhanahu wa ta'ala, majina ambayo lau utaomba kwa taratibu na maarifa yake Allah atakupa kile ambacho unachotamani. Sikiliza maneno waliyosema baba yetu Adam na mama wetu Hawa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Walisema hivi: Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haya ndiyo maneno anamwambia Mwenyezi Mungu, anasema Rabbana, Mola wetu tunakuomba, dhalamna anfusana, tumezidhulumu nafsi zetu Mola wetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamuna lanakunanna minal khasirin, iwapo kama hautatusamehewe Mola wetu na ukatuhurumia, kwa sababu sisi ni waja wenye zalal, ni waja ambao wenye kuteleza teleza, lanakunanna minal khasirin, bila shaka tutakuwa miongoni mwa watu wenye hasara, tena hasara iliyo kubwa kabisa hapa duniani pamoja na akhera. Haya ni maneno amesema baba yetu Adam na mama yetu Hawa wakimwomba Allah, Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haya ni maneno ambayo yanaonyesha kilima hiki, kwa maana kalima hii ya Rabb biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni kalima ambayo muqtarinatu bil ijaba, limekutanishwa na majibu yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa muombaji pale anapojua njia na taratibu zake ambazo hizi punde ndipo nakwenda kuelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala, lakini katika kuona ar-Rabb namna ya matumizi yake na ukubwa wake kwa wenye shida na mitihani mbalimbali ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, hikayata an Musa alayhi salatu wasalam, ikiwa ni hikaya akieleza katika habari za Nabii Musa namna gani naye alimuomba Mola wake. Waqala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhaba al-alim. Haya ni maneno pia anaomba Nabiyullahi Musa kwa kalima ya Rabb. Neno lile lile Rabb ndilo ambalo anaomba Nabii Musa, liannaha kalimatun min asma'illahi al-a'zam, kwa sababu ni neno ambalo miongoni mwake ni katika majina matukufu ya Allah. Yoyote akiomba kwa neno la Rabb, kama anajua taratibu na misingi yake, Allah atampa kile anachokiomba biidhnillah. Ikhwani, tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka mimi nikufanyie na timu yangu tunaweza kufanyia, lakini kanuni ni moja tu, intushghili nasa tagharam thamana, iwapo utamshughulisha mtu katika kuyafanya majambo yako, basi lazima utagharamika katika thamani yake. Sasa Nabii Musa alayhi salatu wasalamu anasema rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, anasema Mola wetu, wewe ndiye Mola ambaye uliyempa Firauni pamoja na viongozi wake, kwa maana wale ambao wanaoshughulika katika serikali yake, zinatan wa amwalan fil hayati dunya, umewapa mapambo mbalimbali, umewapa mali nyingi kabisa, tena katika maisha haya ya dunia.
lakini wao si kwa ajili ya kumcha Mola wao. Rabbana liyudhillu an sabilik, ya Rabbi, umewapa, lakini malengo yao ni kutumia mali zao ili kuwapoteza watu kutoka katika njia yako. Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim, ya Rabbi, ongeza wazidi kupata zaidi hawa, lakini kadhalika vile vile na utie mihuri katika mioyo yao. Fala yu'minu hatta yarau al'adhab alalim, wasiamini mpaka wakutane na adhabu kali itokayo kwako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa mazingira kama haya, neno Rabb ni neno ambalo unaweza kulitumia kumwomba Allah akupe utajiri, lakini kwa njia gani? Ndio twende sambamba biidhnillah. Lakini neno Rabb ni neno ambalo unaweza kulitumia kwa Allah akunusuru kutokana na maadui, na neno Rabb unaweza kulitumia kwa Allah awaangamize maadui zako ambao wanahitaji kukudhuru katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo cha msingi ni kujua asrar, siri za la jina hili ambayo ni Ismullah min asma'illahi al-a'zam, ni jina la Allah miongoni mwa majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alisema nini baada ya Nabii Musa kuomba dua hii? Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Alisema maneno haya Allah kwamba qad ujibat da'watukuma, dua yenu imeshajibiwa. Wewe Nabii Musa na Harun, dua yenu imeshajibiwa. Fastaqima, kinachotakiwa nyinyi kuweni na misimamo, tulieni kabisa, nafsi zenu ziwe bardi, maadamu tayari mmeomba kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala tukufu, jina ambalo ni Ar-Rabb, basi dua yenu imeshajibiwa. Kuweni na msimamo na wala msifate njia ya wale ambao wala tattabi sabila alladhina la ya'lamun, na wala msifate njia ya watu ambao wasiyekuwa na maarifa, wasiyekuwa na ujuzi. Nyinyi mmepita katika njia salama. Allah anasema kwa kutumia neno Ar-Rabb. Sasa tayari Allah anakujibuni na mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini wa qawluhu ta'ala, na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, hikayatan an Nuh alayhi salatu wasalam, kutoka kwa Sayyiduna Nuh, naye alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala biismillahi al-azim al-a'zam, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala tukufu linalosomeka na kutambulika kama Ar-Rabb, jina ambalo la utajua siri zake, biidhnillah majambo yako yanakwenda kuwa salama na wewe unakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Sikiliza dua ya Nabii Nuh akitumia kalima hii ya neno Rabb biidhnillah alayhi salatu wasalam. Wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu maneno haya kumwambia Sayyiduna Muhammadin yaliyojiri katika zama za Mtume Nuhu, anasema faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Hapa anasema Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, anasema rabbi inna ibni min ahli, anasema Mola wangu, hakika huyu mtoto wangu ni miongoni mwa watu wangu wa karibu. Wa inna wa'daka alhaqu, na ahadi yako ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ahadi za kweli ya kwamba madhalim wataingia katika balaa na watu waliokuwa salama watakuwa katika mambo yaliokuwa salama kwa hurma na utukufu wako. Hii dua alikuwa anaomba Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam ili mwanawe aweze kupanda katika jahazi, lakini Allah akamjibu akamwambia, la innahu laysa min ahlik, huu sio katika watu wako, innahu amalun ghairu salihin. Akasema huyu mtoto ni amali mbaya, huyu mtoto ni amali chafu isiyokuwa njema katika hali za aina kadha. Kwa hiyo kalimatu rabb kwa mujibu wa maneno haya Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wasalam ina nafasi pia ya kuomba sulhu baina nasi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala fi al-ayati thaniya, kisha akasema tena Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam katika aya ya pili, qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihaqqi, akasema ya Rabbi, ninakuomba kwa neno hili Rabb ambayo ni Mola mlezi, ninajilinda kwako nisije nikakuomba tena Kile ambacho sikuwa ni mwenye haki nacho katika kukiomba katika hali ya aina kadha. Haya ni maneno ambayo tunaona manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia kalimatu Rabb, neno Rabb ambalo neno hilo ni ismu min asma'illahi al-a'zam, ni jina miongoni mwa majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Mtume anasema yoyote atakayeomba katika jina miongoni mwa majina makubwa matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bas Allah atampa kalamhi bilbasar, kama kitendo cha kupepesa jicho tu atapewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala hikayata an nabi Yusuf alayhi salatu wassalam, na neno lake Allah subhanahu wa ta'ala ambalo limekwenda kwa Sayyiduna Yusuf alayhi salatu wasalam, naye Nabii Yusuf akamwomba Mola wake kwa kutumia neno au kalima ya Rabb, neno ambalo bila shaka lau kama utajua siri yake na namna gani unaweza kulitumia, Allah atakujalia kila la kheri katika hali ya aina kadha. Nabiyullah Yusuf wakati anataka kwenda jela alisema maneno haya, qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrifu anni kaidahun asbu ilayhin wa akun minal jahilin. Alisema maneno haya Sayyiduna Yusuf, anasema qala rabb, akasema ewe Mola wangu, asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, jela ni bora zaidi kwangu kuliko yale ambayo wanaoniitia hao wanawake nikafanye machafu. Wa illa tasrifu anni, na kama hautaniondolea hali hiyo kaidahun, vitimbi vyao, kwa maana kwa kunijalia niende jela ili niepukane na vitimbi vya wanawake, asub ilaihinna, na hatari naweza kujikuta nimeingia katika mitego ya hao wanawake. Wa akun minal jahilin, na wakati huo sasa kama nitafanya hivyo nitakuwa miongoni mwa watu wajinga kabisa. Hapa katika fani ya watu wa balagha kuna kitu kinachoitwa i'tibaru ma yakun. I'tibaru ma yakun maana yake kuna i'tibaru ma kana wa i'tibaru ma yakun. Maana yake kama nitafanya basi nitakuwa wakati huo ni miongoni mwa watu wajinga sana, na kwa kuwa sikufanya basi kadhalika nitakuwa miongoni mwa watu waerevu sana katika hali za namna hiyo. Allah anasema fastajaba lahu rabbuhu, Allah subhanahu wa ta'ala akamjibia dua yake ya kusema kwamba ni bora akae jela. Allah akaijibu dua hiyo. Kwa hiyo tunaona kalimatu rabb, neno ar-rabb, lau kama utajua njia nzuri ya kulitumia, Allah anajibu dua yako kalamhi bilbasar, kama kiasi cha kupepesa jicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala, lakini kadhalika katika neno rabb, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa Sayyiduna Ibrahim, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarat. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahim, kumbuka ewe Mtume Muhammadin habari hizi pindi aliposema Sayyiduna Ibrahim alisema nini? Rabbi, ewe Mola wangu, anamuomba Allah kwa kalima ya Rabb, ij'al hadha baladan amina, na kuomba jaalia mji huu wa Maka uwe ni mji uliojaa amani. Warzuq ahlahu min athamarat, na uwaruzuku watu wa mji huo katika kila aina ya matunda. Na hapa imetajwa thamarat ni jamu taksiri bihi alifu zaid ba'dahu harfun, yani ni jamu taksiri ambayo ina alifu, baada ya alifu iliyozidi kuna harfu moja ya asili katika neno thamarat katika hali za namna hiyo. Nini maana yake? Maana yake Allah ajalie matunda mengi katika mji wa Makka, lakini matunda haya ni neno la kinaya. Matunda maana yake wakifanya watu biashara wapate matunda ya biashara zao, wakipata watoto wapate matunda ya watoto wao, wakipata kadha, ndiyo thamarati iliyokusudiwa hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kama utajua namna ya kuitumia neno Rabb katika shida na mitihani yako, Allah atajalia matunda mazuri katika kazi zako, katika shughuli zako, matunda mazuri katika afya yako biidhnillah. Lakini panahitaji siri ya neno Rabb, kwa sababu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala al-a'zam takriban yanazidi 1000. Kwa hiyo wewe kutokana na jina lako Tarehe yako ya kuzaliwa, mazingira yako ndiyo yanaweza kuelekeza katika majina hayo. Ni lipi ambalo kwako linakuwa ni mustajab, linajibiwa zaidi naye Allah subhanahu wa ta'ala? Na hapo ndio kwenye maarifa, na ndio nataka nitoe taaluma kidogo biidhnillah, ili ufanye wewe mwenyewe kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala, na neno lake Allah subhanahu wa ta'ala akimweleza Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wasalam pale alipokuwa akiwaambia watu wake, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin, akiwaambia ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu enyi watu wangu, tadarruan wa khufya, hali ya kuwa mna unyenyekevu. Hii tadarruan ni halu mansub yuhayyinu hay'ata alfa'ili hina wuqu'i alfi'l, yani anawaeleza watu wamuombe Mola wao hali ya kuwa watu hawa wana unyenyekevu wa hali ya juu. Hii ni halu mansub yubayinu hay'ata alfa'ili hina wuqu'i alfi'li, inabainisha hali ya muombaji wakati anaomba inatakiwa aweje, ili Allah subhanahu wa ta'ala ampe kile ambacho anachotaraji na kutamani. Kuna watu wengine anaomba dua au anakwenda kwa shekhe amwombee dua, wakati yeye mwenyewe nafsi yake ina mambo mawili, itakuwa au haiwi, sijui kama kweli, sijui kama sio kweli, sijui. Sasa ukiwa katika hali za namna hiyo, sharti za kujibiwa dua yako na maombi yako ushazivuruga. Usimlaumu mtu, ilaumu nafsi yako isiyokuwa na imani kwa Mola wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndo anasema ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, muombeni Mola wenu subhanahu wa ta'ala hali mnanyenyekea, lakini kadhalika muombeni Allah subhanahu wa ta'ala hali mnajua hicho kilichowasibu ambacho nyinyi mnaona ni kizito, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu kidogo sana, ni kitu chepesi sana kwa hurma na utukufu wa Allah. Ndio mmoja akasema, la taqul ya rabbi indi hammun adhim, bal qul ya hammu indi rabbun adhim. Usije hata siku moja ukasema ye Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nina matatizo makubwa mazito. Usije ukasema maneno haya, bali sema wewe matatizo wewe, mimi nina Mungu mkubwa na bonge la Mungu ambalo linaweza kuangamiza mara moja wewe matatizo na ukaishilia mbali katika hali za aina kadha. Wewe utakuwa umeelewa vyema maneno ya Sayyiduna Ibrahim alipokuwa akiwaambia watu wake, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya inna Allaha au innahu la yuhibbul mu'tadin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu wenye kuvuka mipaka, watu ambao wana wasiwasi na Mola wao, watu ambao wana mashaka na dua zao, na hawa wapo wengi sana. Anaweza kufuata mtu, shekhe, nimekuja naomba unifanyie dua, naumwa mimi na maradhi, au nafanya biashara, biashara haiendi. Sasa anakufuata, unamfanyia dua, baada tu ya siku mbili anakufuata, shekhe, mbona mambo bado hayajawa, mimi sidhani kama, maana mambo yangu mazito bado. Yani ye mwenyewe anaanza kuidhofu ile dua yake. Hawa watu wa namna hii ni vigumu sana kufaulu. Ndio anatoa maelekezo Sayyiduna Ibrahim, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala hali mnanyenyekea kwake na hali mnajua mazito yenu kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni mepesi sana katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, lakini miongoni mwa shurut ili kadhalika mambo yako yaende sawa sawa, na wala msifanye ufisadi katika ardhi baada ya kuwa kuna watu wanatengeneza sulhu katika ardhi. Sasa nyinyi msivuruge vuruge masala ya ardhi. Wad'uhu khawfan wa tamaa, na muombe Allah hali ya kuwa mna hofu ya kumwogopa yeye na hali ya kuwa mna tamaa ya kwamba mnatamani ya kwamba tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala sasa anakwenda kutupa. Kwa nini? Unasema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, siku zote rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala zipo karibu sana na wale wanaofanya matendo mema, zipo karibu sana na wale ambao wanayaqini na iman, zipo karibu sana kwa wale ambao wanaojua mazito yao kwa Mola wao ni mepesi na mambo yatakwenda katika hali za aina kadha.
Tumefanya dua sana kwa watu wengi na Allah ametupa majibu yaliokuwa makubwa na mazuri. Inshallah biidhnillah Allah atujalie kila la kheri. Sasa swali ni moja la msingi na ndilo ambalo nakwenda kumalizia mada yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika jina Ar-Rabb, alafu tutaendelea katika majina mengine ya Allah, alafu tutakuja kuchambua sasa kwa kila jina na kila jina la Allah min asma'illahi al-a'zam, katika majina ya Allah matukufu tutakuja kuchambua na kila jina la Allah katika majina matukufu linakwenda sambamba na jina gani la mtu gani ambalo akiomba kwa jina hilo Allah anampa kwa haraka majambo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunakwambia ni vizuri wewe ambaye unataka kumwomba Allah, riziki zako zimebana, riziki zako zimekuwa za shida na tabu, afya yako imetoweka, maradhi yamekuegama, mitihani inakuandama. Sasa unataka kumwambia Mola wako, ya Rabbi, nimechoka na mitihani, ya Rabbi, nimechoshwa na maradhi, ya Rabbi, nimechoshwa na dhiki, kila ninapofanya muamala na watu haukamiliki. Sasa mwambie Allah subhanahu wa ta'ala katika njia hii. Wewe ambaye una mashaka haya, oga vizuri, na ikiwa siku njema zaidi ni kuanzia siku ya Ijumaa. Oga vizuri katika siku ya Ijumaa, kisha baada ya hapo chukua udhu vizuri. Baada ya kuchukua udhu, jiandae kuelekea katika msikiti wa Ijumaa. Baada ya kuwa umejiandaa, kamata mkononi mwako sadaka, sadaka ambayo hata we mwenyewe itakupendeza. Maana kuna mtu mwingine ukimwambia sadaka ndio anachenji apate vishilingi shilingi. Yaani huyu mtu hata athamini ule ukubwa wa jambo lake. Hii ni hatari sana. Ndio tunasema man ya'rifil matluba yahqiru ma yabdhul, yoyote yule ambaye anayejua thamani ya kile anachokitafuta atadharau kile anachokitoa. Lakini ukimwona mtu anaangalia kile anachokitoa, huyu hajui thamani ya kile anachokitafuta. Ndio maana atakuwa amekaa hapo katika kutazama, nikitoa hiki nitapata nini? Wewe hujui thamani ya unachokitafuta. Lakini kama unajua thamani ya unachokitafuta, hauwezi, yani utadharau kile unachotoa, kwa sababu unajua ninachotafuta kina thamani ya hali ya aina gani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kuwa tayari umeshika mkononi mwako sadaka ambayo hata ukipewa wewe mwenyewe utaifurahia, maana yake tengeneza sadaka iwe imenenepa kidogo, iwe imenenepa kidogo, nenda msikiti wa Ijumaa. Baada ya kufika pale msikitini, hapa njiani unaweza kukutana na watu ambao hali zao si nzuri, au baada ya swala wale ambao umeswali nao, kuna mtu ukimtazama tu taswira inasema kwamba huyu ana hali ngumu. Mpatie sadaka yako, mwambie hii ni sadaka yangu, nia ya sadaka hii naijua mwenyewe katika nafsi yangu, mwambie hivi. Alafu rudi nyumbani baada ya sala. Baada ya hapo, kaa katika jalsa yako, katika kikazi chako, anza kusoma maneno haya. Hii ndio siri ya kalimatu Rabb biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo lau kama utaomba kwa taratibu hizi biidhnillah, wallahi Allah anakwenda kufanyia majambo yako na kuwa katika hali iliyokuwa bora. Utakasa katika jalsa. Baada ya kukaa pale, utaanza kusoma, utaanza suratul Fatiha kama ilivyo kawaida. Utamtaka msamaha Allah kwa kusema astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 100. Kisha baada ya hapo biidhnillah utamswalia Bwana Mtume Muhammadin mara 100. Kisha baada ya hapo utaweka nia ya kile kikazi ambacho umekaa pale. Umekaa kwa nia gani? Labda kwa sababu ya maradhi. Labda umekaa kwa sababu ya maradhi, mwambie Mwenyezi Mungu na maradhi. Maradhi haya madaktari wamesimamia siponi tena, lakini najua daktari bingwa asiyeshindwa ni wewe. Ya Allah, nasoma jina lako hili kwa ajili ya maradhi nilikuwa nao. Au ya Rabbi, mimi na kampuni yangu imefeli, haifanyi vizuri. Ya Rabbi, kwa ajili ya kikazi hiki na jina lako hili, ya Rabbi, kampuni yangu inawiri, iwe na nuru, ipae, iwe katika kadha. Ya Rabbi, mimi nina kadha. Biidhnillah. Tunasema haya ili ufanye mwenyewe. Ukitaka sisi tukufanyie itakugharimu. Ukitaka sisi tukufanyie itakugharimu. Ingawa wapo watu wanasema mimi nafanya na Nataka mwalimu anifanyie. Si vibaya, inawezekana, lakini hautaepuka gharama. Ndio maana tunatoa taaluma hii ufanye mwenyewe. Allah atajalia kila la kheri biidhnillahi alkarim. Kisha baada ya kumsalia Bwana Mtume, sasa utasema maneno haya: ya Rabbu, ya Rabbu, ya Rabbu, ya Rabbu, ya Rabbu, ya Rabbu. Utasema maneno haya kwa idadi isiyopungua mara 978, mara 978. Utaisoma kwa hesabu hiyo. Nini maana ya 978? Mara 978 maana yake ni idadi ya neno Rabb, yani idadi ya neno Rabb namna ambavyo lilivyotajwa ndani ya Qur'an. Ukihesabu maneno Rabb ndani ya Qur'an utakuta yamejirejea mara 978. Nawe utasema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbu. Unaweza kusema ya Rabbi kwa ya ulil mutakallim, kwa yeye ya mzungumzaji, au ya Rabbu. Unaweza ukasema katika hali ya namna hiyo mara 978. Kisha ukishafika ile idadi ya mara 978, kisha utasoma dua hii, na mimi nitaisoma kwa utaratibu ili kadhalika uweze kuiandika, nayo utaisoma mara 978, mara 978. Utasema hivi: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi. Nasoma taratibu ili kadhalika uweze kunakili na kuandika. Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim rabbana wa rabba kulli shay faliqal habbi wan nawa wa munazzila at-taurati wal injili wal furqan a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun binasiyatihi Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un aqdi 'anna ad-dayna waghnina min al-faqri. Hii ndo dua ambayo tutakaisoma baada ya neno au jina la Allah tukufu ya Rabb, ya Rabbu, ya Rabbu mara 978, na hii dua nayo taisoma mara 978 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah tajalia kila la khair. Ikhwani, ndugu zangu, narudia tena hii dua: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim rabbana wa rabba kulli shay'in faliqal habbi wan nawa wa munzila at-taurati wal injili wal furqan a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun binasiyatihi Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un aqdi 'anna ad-dayna waghnina min al-faqri. Hii ndio dua ambayo inayotakiwa wewe uisome biidhnillah subhanahu wa ta'ala mara 978 inshallah. Kisha baada ya kufika hisabu utaweka nia, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nina kadha. Wallahi nakuambia ndugu yangu, hii utaifanya Ijumaa ya kwanza, utafanya Ijumaa ya pili, Ijumaa ya tatu, Ijumaa ya nne, Ijumaa ya tano, Ijumaa ya sita, utamaliza Ijumaa ya saba.
Utaratibu huu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaona muujiza, utaona maajabu, na bila shaka utasema hii siri imetimia na mambo yamekuwa katika hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, si vibaya ikitokea pia unaanza kufanya dua hii ukasema kadhalika, nataka nitasaddaq, nitoe angalau kisadaka changu kwa shekhe wangu na mwalimu wangu alionifundisha hili. Mashallah, utakuwa pia amefanya vizuri na jambo litakwenda sawa sawa, kwa sababu pia sisi tuna watu wengi ambao tunawahudumia. Kwa hiyo wewe pia utakuwa umewezesha wale watu waweze kupata angalau riziki zao za siku hiyo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hatakuacha bila shaka, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tukutane katika jina linalofuata katika ismu min asma'illahi al-a'zam, katika majina makuu ya Allah ambayo ukiomba kwayo Allah anakupa biidhnillahi al-karim. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.